Jamani, na weekend hichi tukalale nacho.
Mhm.
Tukalale nacho baadhi, sio wote, ila wapo wengi wao, na ndio maana unaona migogoro imekuwa mingi kwenye ndoa, migogoro imekuwa mingi kwenye familia kwa sababu ya kile ambacho nataka kuzungumza. Wengi wao wanandoa wanapenda kulalamika, manunguniko yamekuwa ni mengi sana. Yaani kila ukikaa ukimsikiliza, aifuatani Rita. Yaani Rita yule shemeji yako muone vile. Yaani baba yule uwe. Yaani paswa kichwa.
Eti baba yule.
Hey.
Kuishi naye inahitaji moyo.
Yaani usinione hivi. Yaani nakwambia nayo ya kwake mengi, lakini tu ndio hivyo tu nimeamua kumnyamazia. Sio vizuri.
Yeah.
Lakini yani niseme nimweke hapa. Sijui kama kuna mwanamke atachukua round hata kukaa naye dakika 5. Jinsi alivyo kichomi jamani ule mume wangu. Jamani, kweli nyinyi ndoa hizi zina mambo mengi jamani nyinyi. Yaani hapa nimechoka, yani nahisi kama vile ninaelemewa. Sio unaelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Anakufuata hapo, huyo ni mke pengine.
Ehe.
Mume da. I see. Yani da. Mimi si sijui vipi. Huyu mwanamke yani mimi sijui nipe talaka. Unajua au ni mwanamke mwenzie we?
Ashike adabu.
Unajua yule mwanamke yani bwana hataeleweki, unajua mambo yake. Yani hataeleweki kabisa, anaeleweki kabisa yani. Yaani unajua mimi singekuwa wale watoto yule mwanamke ningeshatandika talaka. Unajua nikikaa nikiangalia wale watoto narudi nyuma nasema sasa nikisema nimuache tena hapa watoto itakuwaje? Sio unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kiukweli yule mwanamke yani mimi ananichosha na hizi tabia zake, shughuli yani mama shughuli, mama shughuli, mama shughuli. Yani aje kukuomba pesa labda ya kufanya nini, akija kuomba pesa ya sare. Akija kuomba pesa ya sare.
Akia nani?
Oh, mume wangu naomba pesa kuna shughuli, sio kuna sare. Mume wangu naomba pesa sio kuna shughuli, kuna sare. Yaani ukipiga hesabu hizo sare kwa mwaka mzima unakutana na sare zaidi ya 365.
Yaani hizo unavyoongea, yaani kama vile walikuita kwenye kikao chao, kwa hiyo unawakilisha yaani mule mule.
Sio vizuri. Sio vizuri.
Mm.
Sasa wanandoa wenye hii tabia, migogoro haiishi. Hii tabia kulalamikiana, tabia hii ya kunungunika nungunika, kila mtu anamlalamikia mwenzie, kila mtu anamnungunikia mwenzie, hizo ndoa zina migogoro tough time, na kila mtu ameshapoteza testi kwa mwenzie.
Ndio.
Ndio maana malalamiko yapo.
Mm.
Yaani mwanamke ambaye anamlalamikia sana mume wake, huyo tayari kashapoteza ladha kwa mumewe, ndio maana anamlalamikia. Vivyo hivyo kwa mwanaume ambaye analalamikia sana kuhusiana na mke wake, ladha ishapotea. Sio unanielewa vizuri?
Ndio.
Na sasa anairudishaje? Matokeo yake wengi wanafeli kwenye kuirejesha, matokeo yake ndio wanaharibu kabisa. Ndio maana balaa linakuwa zito. Sasa badala ya kulalamika nini ufanye?
Mm.
Mimi niwaombe kitu kimoja. Hebu usijiweke kwenye kipengele cha kukosoa sana, kipengele cha kuyatafuta makosa ya mwenzio. Unajua kuna mke amekaa anamvizia mume wake akosee ili aanze kubwabwaja hapo ndani.
Mm. Ndio.
Alafu kuna mume na yeye anamvizia mke wake akosee ili atapike nyongo. Sasa mkikaa kwa staili hiyo, mama, hiyo ndoa lazima iwe shubiri. Kwa sababu hakuna muda ambao wewe utaonyesha mahaba.
Mm.
Unakaa yaani unafanya vitu vyako kistizai stizai tu ili aingie kwenye mitego. Na akiingia kwenye mitego, nilijua tu.
Eh, panya huyo hapa kaingia kwenye mtego.
Nilijua. Nilitaka kushangaa, yani nilitaka kushangaa mume wangu mimi au mwingine.
Eh.
Wewe siku ipite bila kutofanya hiki. Subutu. Nakujua wewe mwanaume, mimi nakwambiaje wewe, mimi nakuvumilia tu, mimi nakuvumilia wewe mume wangu. Mimi wewe mume wangu leo hapa niseme niondoke, mwanamke gani atakubali kuolewa na wewe? Mwanamke gani wewe mwanaume? Nani atakubali kuolewa na wewe?
Mambo haya jamani.
Anaanza akaona babana akajua kwamba mimi labda nina faida, lakini wapi?
Ah, ah.
Wapi? Mwanaume wewe. Mwanaume naanza, aha. Si unaona? Wewe shukuru hivi mimi nisingekuwa sio angekuoa nani wewe? Nani angekuwa na habari zako zote mtaani kule, watu wote wanajua tabia zako.
Mm.
Nani angekuoa? Si shukuru Mungu mimi nimekustiri wewe. Si shukuru Mungu. Watu wanakaa ndani tafrani.
Ndio.
Yaani watu ambao unaona wanatafutana tafutana. Sasa saa ngapi mtaonyeshana mahaba? Saa ngapi mtaombeana? Saa ngapi mtazungumza mipango yenu nyinyi ya kimaendeleo? Saa ngapi? Wakati kila mtu anakaa anataka mwenzake akosee, aonekani kwamba kwenye ndoa yeye ndio mbaya, yeye ndio anaharibu ndoa, kumbe sivyo.
Ukiona mwenzako anakosea, hebu kaa chini, tafakari, jiulize, hivi mimi mume wangu kwa mwenendo huu anaoenda nao, hivi sio mimi kweli ni chanzo?
Mm.
Jiangalie, so hivi au kwa sababu ile siku nilichelewa kurudi ndio maana mume wangu naye amegeukia hivi, au kwa sababu siku hizi chakula anachelewa kupika, akija ule muda anataka kula mimi nakuwa bado nipo jikoni, au kwa sababu siku hizi ninakoga tu muda wa kulala, pengine labda ninanuka jasho, ndio maana mume wangu amepoteza, hataki tena kuwa karibu na mimi, akiingia ajinunisha, pengine jasho langu limekuwa kali. Si unanielewa vizuri?
Mm.
Mtu hatafakari hayo, ye moja kwa moja anakwenda kumlaumu. Vivyo hivyo kwa mwanaume. Mume aseme, au labda pengine mimi siku hizi nachelewa kurudi ndio maana mke wangu amekuwa kama vile hana hamu tena na mimi, au kwa sababu mwanzo nilikuwa naacha pesa nzuri, lakini sasa hivi naacha tu pesa yani kidogo, nyingine napeleka mpango wa kando.
Mambo yameumba.
Si unaelewa vizuri? Lakini pia kama hali mbaya, au kwa sababu sijamwambia hali ambayo napitia sasa hivi, pengine nikimwambia anaweza akanielewa wife, unajua, sababu sasa anajua maisha kupanda na kushuka, pengine ndio maana anakuwa hivi, unajua. Si unaelewa vizuri?
Ingekuwa hivyo mbona paradiso shoga.
Kila mtu angekuwa anatafakari kabla ya kuanza kulaumu, na waambie yani mambo yangekuwa ni mazuri.
Paradiso hii hapa. Mm.
Lakini kwa sababu kila mtu anajiona yeye ni malaika, alafu anamwona mwenzake ndiyo binadamu ambaye anakosea, sasa yeye kazi yake kuhukumu. Yani tumekaa kuhukumiana. Wewe hapo ndio chanzo, mme wangu, wewe ndio chanzo. Unakumbuka, ngoja nikukumbushe, Mme wangu wewe unakumbuka wiki mbili zilizopita ulinunia hapa?
Mm.
Unakumbuka ulinunia? Ehe, unajua kwa nini nilinuna? Unajua kwa nini nilinuna? Nilinuna kwa sababu wewe ulichelewa kurudi, ndio maana nimenuna. Ulitakaje? Unataka nisinune, nikuongeleshe, tujichekeshe, tuna umenikera. Lakini ungemuuliza mke wangu, ndio umechelewa kurudi? Wewe ni mke wa mtu anarejea sasa hivi nyumbani. Mimi mume nakufungulia mlango, kweli ndio adabu ya mke? Angejieleza na ungepata kujua, lakini sasa wajinunisha tu. Ama wewe mke pia na wewe ulivyorudi kwa kuchelewa ukashuka pale kwambia mume wangu samahani, najua nimechelewa kurudi, dharura za barabarani, lakini ama kule tulikokwenda mambo hayakuwa kama vile ambavyo tulitaraji, ndio maana unaona nimechelewa.
Omba msamaha.
Lakini kabla hujarejea toa taarifa kwamba utachelewa. Hata wewe mume pia mpe taarifa mkeo, mwambie mke wangu bwana, kuna dharura wakadha wakadha, kwa hiyo mimi nitachelewa, nyie endeleeni kula. Si unanielewa vizuri? Msikae sana matumbo akajaa gesi mkashindwa kula. Si unanielewa vizuri? Maana watu wanakaa, kuna wengine hawajazoea kula bila baba kuwepo pembeni.
Mm.
Yeah.
Sasa wewe umechelewa na hujawapa taarifa mpaka saa 5 usiku, watu wamekaa, vyakula vishakuwa vipolo. Wategemea nini? Manunguniko yanaanza, lawama zinaanza, watoto wanamuona baba sio, watoto wanamuona mama sio. Mwisho wa siku kuna kinachojengwa hapo?
Hamna.
Hamna.
Si unanielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo punguzeni kulalamika, punguzeni manunguniko. Kuna baraka mnazipoteza kwenye ndoa zenu kwa sababu ya malalamiko na manunguniko.
Ya malalamiko. Mm.
Mungu anasema haka siwezi kupeleka baraka katika nyumba ambayo hakuna maelewano, nyumba ambayo watu hawataki kujishusha, nyumba ambayo wanajiona wao wako kamili, kumbe wao ni wakosefu, na toba nimewekea msamani, kitu ambacho nimewafungulia wazi. Sasa wewe ni nani? Kama Mungu mwenyewe kajua wewe unakosea, haya wewe unashindaje kujua kwamba mke wako naye anaweza kukosea?
Hapo sasa.
Wewe ni nani ambaye unashindwa kutambua kwamba mumeo na yeye ni kiumbe dhaifu atakosea? Wewe ni nani? Sikiliza nikwambie kitu. Mwaka jana simlishindwa kutimiza malengo na hamkuwa na malengo ya ndoa. Mwaka huu mkipunguza malalamiko na manunguniko, niaminini mimi mtakuja kunishukuru baadaye. Utasema somo ulituambia, tumenunua kiwanja mwenda pole.
Asante.